Yesu apewe sifa, mtazamaji wa EAGT Kijichi Hai TV na Gospel Africa TV. Yamkini unatamani kujua nini kinachoendelea, tuko wapi na leo ni siku au ni sherehe ya namna gani? Pembeni yangu niko na mama mchungaji, yeye atajitambulisha na ndio ana uwezo wa kubeba jukumu zima la kukutambulisha wewe. Karibu mama mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu, leo ni siku yetu, tunahitimisha wiki la watoto. Kanisa letu zuri la EAGT lina kurugenzi ya watoto ambayo inatambulika kama CWI.
CWI. CWI. Ehe. Wazazi, Bwana asifiwe. Hebu wazazi tutoe sadaka ya shukrani ya makofi kwa Mungu kutusaidia kuwasaidia watoto.
Mungu hapo ndipo kwenye raha. Hatuna shaka tunayo nguvu, ndiyo furaha ya Bwana.
Tumekukwaza
Jamani wazazi, mtutie moyo, si mnajua sisi hatuna kazi eh?
Kimekukwaza, hebu kiseme, kiseme moyoni. Kimekukwaza, tumekutana kwa raha, nini kimekukwaza? Hebu kiseme tukiondoe. Tumekutana kwa raha, nini kimekukwaza? Hebu kiseme tukiondoe.
Hapo ndipo kwenye raha.
Wazazi mmekuwa faraja kwetu, mmekuwa wawezeshaji wazuri kabisa kwetu. Tunamshukuru Mungu nasi tumefanikiwa kupata zawadi ya baba, mama, lakini pia Mungu ametusaidia tumepata fedha taslim kidogo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wazazi tunashukuru jamani kwa mchango wenu. Mmetutia moyo sana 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 sana. Kama walimu tunasema Mungu awabariki.
Tuko nyumba ya raha, tuko na Yesu kiroho, tumekutana kwa raha, tuko na Yesu kiroho, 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 kiroho.
Unaweza ukacheza haleluya. Hapo tumefanikiwa zawadi ya baba na mama. Lakini pia nitaomba Aileen Lucas akabidhi hii bahasha kwa baba. Karibu Aileen Lucas. Na bahasha kidogo hii Mungu ametusaidia. Kwa kweli wazazi, Mungu awabariki sana sana sana.
Watu tuko pamoja, tuna nia moja, tunasema pamoja kwa umoja, yani kama mafuta yadondokayo katika ndege.
Shukuru Mungu kwa upendo wenu, mmetuwezesha. Kama mwalimu nilikuwa nayaona mazingira yalivyo. Wakati tukafika, mchungaji akaamua wazee sasa ndio wabebe, kwamba waulize walimu wanafanyaje. Lakini sisi kwetu tulishasema mwaka huu hatuna namna, japo kurugenzi yetu inafundisha watoto kutumika pamoja na mchungaji. Hivi tunavyofanya tunawapandia mbegu njema. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nipende kutoa shukurani zetu nyingi kwanza kwenu wazazi. Mchungaji alitangulia kusema kwamba sisi hatuna biashara. Si mnaona tulivyopendeza? Si mnaona tulivyopendeza? Ni kwa sababu nyinyi mmefanya kitu. Na hapa tunategemea tukimaliza tunaenda kula na kushiba sawa sawa. Ni kwa sababu mmefanya kitu. Kwa hiyo niseme wazazi, Mungu awabariki. Kama tulivyosema kwenye risala, mtalipwa msipozimia moyo.
Bwana asifiwe sana. Hii suti wamenishonea watoto. Bwana asifiwe sana. Kwa nikaamua kuvaa suti hii kwa ajili ya kuenzi kuhitimisha kwao siku ya watoto. Bwana asifiwe sana. Lakini niseme tu Mungu awabariki watoto. Mungu awabariki watoto. Si mnaona nimependeza? Mmenipendezesha nyinyi. Mmenivalisha nyinyi.
Mnaona nilivyopendeza? Mungu awabariki sana. Biblia inasema ukimvalisha mchungaji umemvalisha Yesu. Sawa? Mungu awabariki. Mungu awabariki wazazi kwa kuwasaidia watoto. Wana furaha leo na ubwabwa upo tele.
Kwa hiyo kama unavyoona hivi tunaendelea na ibada yetu nzuri, na leo ndio watoto watahudumu kwenye ibada hii ya leo. Tunakukaribisha mtumishi wa Mungu, tuabudu pamoja kwenye ibada ya leo, na Mungu akubariki sana.
Amina. Usisahau kusubscribe, like, comment, share. Mungu azidi kukubariki. Amen. Barikiwe sana mama.
Mhubiri wetu wa kwanza, baada ya huyo atakuja mwingine tena. Piga makofi kwa Yesu. Mwadhimishe Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu huyu mzuri. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kanipa kibali leo. Kwa somo letu la leo linaitwa upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie utangulizi wetu wa leo. Upendo ni kitendo cha kumjali mtu mwingine bila kuangalia umri, kabila, jinsia au nchi. Bwana Yesu asifiwe. Upendo, tunaona upendo ni kitu cha kumjali mtu. Kumjali ni kumthamini mtu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Yohana 3:16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda
Unaona hapa Mungu alitupenda mpaka akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mwamini asipotee. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu akautoa uhai wake kwa sababu yetu, kwa sababu Yesu ni rafiki.
Amen.
Kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome waraka wa kwanza Yohana 4:19 hadi 20.
4:19 hadi 20. Sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumwona.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa mtu akisema anampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake, tunasema yeye ni mwongo, kwa sababu ukianza kumchukia aliyeko mbele yako unayemwona, hata Mungu unaweza ukawa humpendi, sababu ndugu yako unamuona uso kwa uso. Je, Mungu aliye mbinguni utamuonaje? Watu nasema tupendane. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Waefeso 4:15.
4:15 Efeso inasema, lakini tushike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo.
Tunaona hapa maandiko yetu anasema Kristo yeye ndio kichwa, kwa maana yeye alikuwa ndio upendo, ndio maana tukamuita kichwa. Kristo akatoa uhai wake kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Natakiwa tuwe na upendo. Tusome Yohana 15 mstari wa 13.
15:13. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Tunaona hapa mtu aweze akatoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ndio maana tunasema Yesu ni rafiki wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tupendane sisi kwa sisi, majumbani, makazini, mashuleni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yeye ndo alitupenda kwanza mpaka akatoa uhai wake kwa ajili yetu. Je, Kristo angekataa kujitoa kwa ajili yetu, tungekuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Natakiwa tuwe na upendo, tuwe na mfano wa kuigwa kwa Kristo. Tusichukiane sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Tupendane. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Hebu ongeza makofi kwa Yesu. Yeye ambaye ni rafiki wa kweli. Anasema hakuna mtu ambaye anaweza kutoa uhai wake kwa ajili ya mtu mwingine, ni Yesu pekee yake. Karibu mhubiri wetu wa pili.